Edi, wapi unakwenda na mdogo wangu Zita?
Mwenyekiti, namsindikiza Zita nyumbani.
Unamsindikiza nyumbani?
Ndiyo.
Vipi habari za msibani?
Msibani watu wote wametawanyika mwenyekiti.
Wametawanyika? Wapi walikoelekea?
Tukiwa tunatembea tumepishana na mzee Mashine akiwa ameubeba mwili wa mwanae.
Ametoka na mwanae? Wapi anapoelekea?
Unaonekana wazi anaelekea kwa mzee Zingale.
Kwa mzee Zingale?
Ndiyo mwenyekiti.
Kijana, wacha mimi nielekee huko. Bwana Edi, naomba uniwekee ulinzi mdogo wangu. Unaweza ukaenda nyumbani. Mzee Mashine.
Kwa hiyo dada, tunafanyaje kwa hili?
Mdogo wangu, hata mimi sielewi. Kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi ile maiti bado iko ndani. Halafu kwa nini baba kaenda na jembe shambani?
Mimi dada, kwa kweli hata sielewi. Na hili nahisi limekuwa ni tatizo kubwa kwa upande wetu. Na hata jamii inayotuzunguka hapa mtaani, sijui hata wanatufikiriaje.
Unasema ni kweli mdogo wangu, kwa sababu hapa mtaani kote wewe. We hao. Wewe. Vipi? Una mimba.
Mzee, inabidi mimi kwenda kutoa taarifa kijiji cha pili imekuwa kosa, si ndio? Mzee, wewe ndo kila kitu, eh? Tumepata msiba, mimi nimetoka kwenda kutoa taarifa. Leo hii narudi tena mama pia amekufa mzee, kwa sababu yako mzee, eh? We mzee unatufundisha nini sisi? Na hivi vyote vimetokea kwa sababu ya hasira zako mzee. Mzee una hasira sana, eh? Mdogo wangu hata mimi mwenyewe sijaweza hata kumzika, umeona? Umeenda kumpeleka kwa mzee Zingale. Yeye yule ana udugu na sisi mzee. Mama yangu yule pale alikuwa anatushughulikia mzee, kwa wapi? Eh? Juu ya hasira yako mzee wangu.
Ah, inatosha. Inatosha. Swala la mama yako tutamzika wenyewe. Halina shida hilo. Swala la Cholo. Cholo mwanangu nampenda sana. Mzee Zingale nahitaji amrudishe akiwa mzima.
Sasa baba, unaona tena. Ameshakufa, atakuwa mzima vipi? Baada tutafute solution, wewe unarudi kule kule tena.
Wewe mtoto wa kiume. Hauhitaji kuongea sana. Mwanaume haongei sana. Alafu kumbuka mimi ni baba yako. Habari ya kunipandisha sauti juu mimi sipendi. Mzee Zingale atanitambua mimi ni nani.
Ndugu alinihusia.
Wakanambia nilipuuzia, ona leo naumia. Sikutaka ushauri, nikawa kiburi, mapenzi yamenielemea. Kijacho.
Hivi mwanangu hawa, mbona usiku mkubwa mpaka sasa hivi umekaa nje?
Na mwazo baba, hivi Charo umeenda kumzika kweli?
Mwanangu, kuhusu kuzika, nimeenda kumzika, na kama unavyotambua Muislamu wote inapaswa azikwe kwa wakati.
Huoni kama ni hatari kwa upande wetu baba?
Sasa mwanangu, tuangalie kama maiti itozee ndani kweli? Mimi nahisi hilo jambo haliko sawa kabisa. Bora maamuzi niliyochukua nahisi yako sawa.
Sawa baba, nimekuelewa.
Nimejaribu kuumiza kichwa sana jinsi gani cha kufanya. Nikaona hili nitakalolifanya liko sahihi zaidi. Yaani katika mashamba yetu pale, shamba letu na la mzee Mashine, nilijaribu kuvuka kidogo, nikaona ule mwili bora ni ustiri pale katika shamba la mzee Mashine, ili kwamba jamii iliyotuzunguka wasije wakatambua kwamba ile kesi ni ya kwetu. Kwa hiyo hata watu wakija kuchunguza watakuja kujua kama wao wenyewe ndio wamehusika na msiba ule wenyewe.
Sawa baba.
Mwanangu, mimi niko tayari kulibeba hili jukumu kwa kila jambo, kijamii, hata kivyovyote. Sawa?
Sawa baba.
Usiwe na mawazo kiasi chote hicho mwanangu. Twende ndani ukapumzike.
Baba. Mbona kama hivi baba? Msiba gani tunazika tu wawili? Tungewalika watu basi wangekuwa wengi. Mimi na wewe kweli baba?
Mwanangu, mimi ni baba. Na kuwa baba pia mtoto wa kiume unatakiwa uwe na roho ngumu kama hii. Nimeamua kumzika mke wangu mimi kimya kimya. Na pia sihitaji mtu yoyote akatambua isiri ni yako mimi na wewe.
Sawa baba, ila sio kirahisi hivyo. Afu baba, wakati tunamzika mama pale pembeni ya mipaka yetu nimeona kama shimo na wasiwasi kaburi.
Kaburi?
Na wasiwasi Cholo naye kazikiwa kule kule.
Mimi sijaliona mbona. Basi sawa, tufanyie utafiti. Ila naomba tuende tukapumzike ndani.
Sawa.
Lakini swala la kaburi, okay, twende tukapumzike mwanangu. Mwenyekiti, nadhani unatambua kwamba mwanangu amefariki katika mazingira ya kutatanisha. Kimasela masela tu. Mwanangu kapotea. Mwenyekiti, wewe unajua fika. Lakini mimi natambua kabisa issue hii hakuna mwingine zaidi ya Zingale.
Mzee wangu, labda nikutoe hofu katika hilo.
Sijamaliza.
Samani.
Kingine, nadhani unatambua kichwa changu. Hiki kichwa ni mbovu. Tafanya kitu ambacho kijiji hichi hamtanisahau.
Mzee wangu, labda nikutoe hofu katika hilo. Nitaweza kufanya ushirikiano na kuweza kukusaidia wewe, kwani nakuheshimu sana katika hichi kijiji.
Endapo hautalifuatilia kwa umakini, naishangaza dunia. Na kingine, muonye kichwa yangu mimi imeingia mafuta taa.
Mwenyekiti, Naona mzee Mashine yuko moto sana. Vipi, kuna ushirikiano wote umempatia?
Sijawa na jinsi. Imenibidi niweze kumpa ushirikiano, kwani huyu mzee ni mtu hatari sana katika hichi kijiji, na nimekuwa na hofu sana baada ya ujio wake hapa nyumbani. Na pia ukiangalia ni mtu mwenye heshima sana katika hichi kijiji. Unadhani ningefanya nini?
Ila mwenyekiti, umakini unahitajika sana. Vinginevyo wewe ndio utakuja kuwa mhusika namba moja juu ya hili.
Upo sawa katika hilo.
Shoga yangu. Hivi unanishauri vipi kuhusu mimba? Maana mimi mwenzako naogopa.
Shoga yangu, kwanza kuhusu swala la mimba tuliache pembeni, tutaongea baadaye. Yaani hapa kuna majanga. Jana kapita ule mama Cholo kadondoka chini. Aliumwa, nilichanganyikiwa mpaka nikakimbia natafuta msaada huku na huku. Wakaja watu wakanisaidia wakampeleka hospitali. Na sijui mpaka muda huu kinachoendelea. Kwa yule mama aliumwa tena sana, tena kaumwa. Kwa hiyo sijui kinachoendelea, maana mimi sijaenda.
Mama Cholo.
Mama Cholo huyo.
Hivi unajua wale wazee wana matatizo? Yaani kwanza yule mkewe, yani yule mzee, wale watoto msibani, ushoga wangu kilichotokea. Hatari, umekosa ujaja. Yaani aibu, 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 yani aibu. Sijui kaja pale hamna msiba, sijui hivi, sijui nini, sio wenzangu tumeondoka. Sura mbovu, hatuna cha kufanya. Kila mtu kaondoka kivyake, watu tumetawanyika. Hakuna liwalo. Lakini licha ya hivyo, tuachane na matatizo binafsi ya familia yao. Tuje hapa. Kwenye swala langu inakuwaje?
Kuhusu swala lako la mimba. Mimi kwa msaada wangu na ushauri wangu, jinsi kakako alivyo mwenyewe unamuona, mimi naomba shoga yangu hiyo mimba uitoe. Toa ujauzito.
Hilo jambo lingine, shoga yangu, hilo jambo gumu. Mimi sifanyi hivyo. Liwalo na liwe, mimi sifanyi hivyo, naogopa.
Basi kama huwezi ndo kuwa nayo, wewe baki nayo tu, kakako akijua ndo utajua pa kumwambia mwenyewe.
Sijui nikujibu, yani kiufupi sikujibu. Niache nikajifikirie. Alafu nitakuja kukwambia mimi nimepata jibu gani.
Basi sawa shoga yangu.
Poa, mimi nisipoteze muda maana nimetumwa dukani shoga yangu, nimekuja hapa tu kakaangu sio kama.